Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya magharibi nyingine ya leo. Asante kwa upendo ambao Mungu umetuonyesha. Tumeweza kufika hata majira haya na kuweza kukutana tena wakati huu. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Jehova. Ni upendo usiopimika kuwa mahali hapa tena kwa ajili ya kuweza kuyasikia mausia yako. Tunaomba rehema na msamaha, tunaomba uponyaji, uzima wa milele na mafanikio yakawe katikati yetu kwa kufunuliwa dhahiri na kuonekana kwa macho. Asante kwa sababu adui aliyejionyesha katika mwili hata akaonyesha ulimwengu kwamba ana nguvu. Leo Mungu, kwa maneno yako tutajifunza kwamba hapana mwingine zaidi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Bwana asifiwe. Tunaenda kwenye Wathesalonike wa pili. Tunaenda kwenye Wathesalonike wa pili sura ya pili. Tulisema tutembelee habari za siku za mwisho, kujua majira, nyakati, sio mbaya. Na hili somo ni muhimu na nimelikuwa nalipenda mimi mwenyewe binafsi. Ninapenda masomo haya kuyafundisha ya siku za mwisho pamoja na somo la kumjua Kristo na imani. Amen. Ni masomo ambayo kwangu mimi nimeona kama ni ya msingi, ni ya msingi sana kumjua Yesu pamoja na somo la imani na la siku za mwisho. Kwa hiyo somo hili hebu tulianze mstari wa kwanza. Basi ndugu, tunakusiini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwenye mstari wa 3 nitarudia, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji hiyo siku ya mwisho mpaka utakapofika wakati watu wakaiacha imani. Ndio ukengeufu. Amen. Yaani watu kuiacha imani ndio hatua itakayo, anasema give no belief to false word, because there will first be a falling away from the faith. Falling away from the faith. Watu watakapokengeuka wakaiacha imani. Anaendelea, and the revelation of the man of sin and the son of destruction. Sasa unapofika eneo, kabla tujaenda kwa huyo mwana uasi, huyo atakayeasi, atakayeitwa asi, mwana wa uharibifu, anasema hapa hatua inayoweza katupelekea kwenda huko tunapoenda kwenye eneo hili la kufunuliwa huyo asi. Amen. Kuna kutakwepo na ili eneo la falling away from the faith. Yaani watu wanaingia kwenye kukengeuka. Sasa hili eneo mimi kibinafsi naliona limeanza kuingia la kuondoka kwenye imani. Kwa nini nasema limeanza kuingia? Kwa sababu maeneo ya kuweza kuingia kwenye kukengeuka yanaletwa na sababu nyingi. Yanaletwa na sababu nyingi tena za kimsingi ambazo hazikwepeki. Na hizo sababu utakuja kuzigundua kwenye maandiko, sehemu nyingi tutaangalia. Tutaenda kugundua kwamba nyakati tunazoishi leo ni eneo linalopeleka watu sasa watakwenda, alafu imani itawashinda. Imani itawashinda. Ninaposema imani itawashinda, kwa sababu huu ni wakati wa kujaribiwa.
Tunaoanza sasa ni wakati wa kuingia kwenye kujaribiwa kila mtu. Na eneo lenye kujaribiwa ni maeneo mawili au matatu, inawezekana hata na zaidi, lakini eneo la kwanza ambalo tumeanza nalo sahihi, amen, ni eneo la kimagonjwa, eneo la corona. Gonjwa hili sio gonjwa la kutisha, amen, kwamba tutaogopa wote, lakini linavyotengenezeka saa hii kwenye vyombo vya habari, linatengenezeka kwenye picha ya ugonjwa wenye kutisha sana, amen. Sasa vyombo vinavyohusika vya kupeleka habari, kama nilivyosema kwenye mitandao ya kijamii, unaona tu eti wanasema, unaona jamani, ameanguka huyo, ameanguka huyo, hana mtu tayari, tumekwisha. Sasa unaona tu, wala sio serikali imetangaza, lakini habari zinapewa nafasi kwenye media zilete hofu. Tunaelewana eh? Zinajaza sasa hofu mwili wa Kristo, na ikishafika hofu sasa shida iliyokuwepo inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa. Inapozidi kuwa kubwa zaidi, hata Mheshimiwa Rais alisema hivyo, hofu ni mbaya zaidi. Ikishakuwa kubwa zaidi, sasa zinaanza kutengenezwa sheria. Oh, sorry. Zinaanza kutengenezwa nini? Sheria za usalama, sheria za kujilinda, sheria za kuingia na kutoka, sheria za kufanya biashara. Kwenye huo upepo huo, dunia yote sasa hivi nyinyi wenyewe mnaiona ni kama imeenda jela. Yaani kama dunia imefungwa jela. Bwana asifiwe. Mimi ndio ninavyoiona ni kama limeshachukuliwa gereza kubwa, likaingiza wasomi, likaingiza matajiri ndani, likaingiza wana michezo ndani. Nimechukulia nchi kama za Marekani, nchi kama Marekani watu wanapenda mambo ya entertainment. Huku unajua kwa sababu ya maisha watu hawana zile shamra shamra za maisha ya kufurahia, muda mrefu ni kutafuta. Sasa Wamarekani mpaka kanisani kuna viklabu vya michezo, gathering ya kula na kunywa pamoja. Watu wakitoka kanisani wanaenda kwenye michezo. Timu ya vijana wetu wanaenda kufanya basketball leo na mashindano yanayofanyika mahali, basi kanisa nasema haleluya, wanaenda kufanya entertainment. Alafu wakati mwingine wanaenda kucheki sinema, wanaangalia majumba ya sinema, wanaingia, kuna sinema mpya imetoka, kanisa linatangaza kabisa. Leo makanisa hakuna, leo majumba ya entertainment hakuna, viwanja vya michezo vyote vimeota nyasi. Bwana asifiwe. Shule hakuna, vyuo vikuu hakuna, njia za barabara hakuna, magari hakuna, meli hakuna, yani ndege hakuna, yani kila kitu kimeshaingizwa hofu kikafungiwa ndani. Sasa inaanza sheria ya kukaa ndani. Nchi zingine ukitoka nje unapigwa na askari, nchi nyingine unakamatwa, unaadhibiwa, unapigwa fine. Sasa watu wanatetemeka. Sasa hivi watu wengine wanakaa ndani, chakula hawana, wanaanza jaribu kutoka nje, wanakutana na bunduki. Hali imekuwa ni ngumu. Sasa hii ndio inatupelekea pale kwenye huo mstari, kabla hajafunuliwa huyo asi, lazima kuje ukengeufu. Sasa inafika mahali eneo la ukengeufu la kuiacha imani. Sasa utaishije? Sasa utafanya nini? Umeshafungiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali mngelikuwa mnaenda basi kuabudu, hata mumombe Mungu upate faraja. Hamna hiyo nafasi. Hata ungelikutana na mwingine na mwingine, mnyanyue mikono mseme Mungu tukumbuke. Sasa ni wewe na nyumba yako, wewe na mtoto wako, wewe peke yako ndani ya nyumba, chakula hauna, hauna mapato yanayoingia. Ukitoka nje askari, nasemea nchi zingine, nashukuru Tanzania kidogo kuna afadhali. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hili janga bado lilikuwa lijatikisa bado nchi, lakini tunaomba Mungu lisije likafikia huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nchi ambazo zimetikiswa, ndugu zangu wenye umri kama mimi, tena tukikutwa nje tunakamatwa na polisi, tunaingizwa ndani kwa nguvu, yani tunaenda kuwekwa lock up. Kwa nini mnatoka nje? Sasa inatisha. Alafu unapokuja sasa hali ya afya haijatengemaa, watu wanazidi kufa, watu wanazidi kufa, watu wanazidi kufa. Leo pameanza kutokea picha nyingine, majani ya chai, leo kuna malimao, leo kuna, tumeanza tena kurudia ile enzi ya zamani ya mababu, tiba mbadala. Tulikuwa tumezoea unaingia tu dukani pharmacy pale unajipatia dawa yako, unameza, unajisikia vizuri, unaishi. Sasa hivi unaambiwa dawa hakuna, ni kujifukiza. Haya, kujifukiza sio dhambi wala haina kosa na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasemea tu tunaendaenda kidogo kidogo, alafu unakuja kugundua hata kujifukiza labda haijasaidia. Mbona watu wanazidi tu? Mbona watu wanakunywa maji ya malimao zaidi na tangawizi? Mbona hii na hii? Sasa tutafuteni njia gani? Alafu ikija ikifika mahali ikikosekana, ikifika sasa vifo vikiendelea kiendelea, na tumeambiwaga na hii inanuzi sana hiyo lugha, Afrika watakufa sana, Afrika watu watakufa, wataanguka ovyo barabarani, hakuna atakayeweza pata mtu wa kumzika. Sasa kianza kuangalia angalia, kuna vidoti doti vinaanza kutokea, unaanza kufikiri, Mungu we, Mungu we, hao wazungu waliongea, wasije wakawa wanaongea likiwa wanajua. Alafu ukiangalia hivi vitu pia, kuna miaka kama 6 iliyopita huko nyuma, wazungu walikuwa wanafahamu kwamba kuna janga litatokea. Sio manabii, ni kwamba kama kina Bill Gates walikuwa wanafahamu, watu wakina Rockefeller walikuwa wanafahamu, Nchi za Ulaya walikuwa wanafahamu, na walishaongea kwenye media kabisa, si kwamba walikuwa wamefanya siri, walivyoongea. Rais Obama aliongea, Rais George Bush aliongea. Haya mambo waliyasema, ikifika 2020 kuna jambo linaenda kutokea litakaloua wengi duniani. Jamani, jiandaeni kujitengenezea chakula, anza kufanya hivi na hivi na hivi. Lakini sasa watu tunasikiaga tu alafu tunadharau. Sasa yamefika maeneo ambayo sasa maandalizi, nchi kubwa kama nchi kubwa walidharau, hawakufanya maandalizi, watu wanakufa. Tumeshafika 200,000 duniani na bado wanaendelea kufa kwa siku, wanakufa watu, na zile ni zile hesabu tu zinazotambulikana. Amen. CIA inakuja kuleta ripoti ya uchunguzi kuhusu wanaokufa China, wanasema wamefika milioni 21, wakati China wanadanganya, wanasema ni milioni, wanasema ni 3,000 sijui 4,000. Sasa je, ikiendelea hivi kwa mwaka mmoja, na hapa ni miezi 4 tu, tutafika wapi? Na haina dawa, tutafika wapi? Kwa hiyo sasa hofu itazidi kuwa kubwa. Hofu ikizidi kuwa kubwa, wale waliokuwa wamejiandaa kwenye wale wanaotaka kuileta dunia waitawale. Amen. Sasa ndio wanatokea hapo na kitu kinaitwa chanjo. Sasa kwenye hizo chanjo pia pametokea maneno mengi. Kwenye hiyo chanjo nayo inaanza tena kututisha. Tunakemea kwa jina la Yesu, haitatokea chanjo, Bwana atatuponya. Ni kweli, lakini kama kuna maneno kama haya yameandikwa, amen, kwamba haya mambo lazima yatokee. Lakini sasa inapofika mahali hiyo chanjo inakuja kuwa na masharti fulani, hata kama haitakuwa ni masharti ya kutisha, unaweza ukaambiwa hii ndio kinga pekee ili uweze kutoka ufanye shughuli, ufungue duka lako, fanya biashara yako, uende kazini, watoto wasome, lazima wapigwe chanjo. Sasa chanjo yenyewe ikitokea sasa, hiyo ndio hiyo chanjo ambayo tunasikia lazima kaingizwe ka kitu ndani, ndugu zangu, na una watoto watatu wanne ndani na chakula ndo hakuna, na mmeshaanza kukondeana, maana sasa mmeshakula mpaka mboga ambazo sio mboga huko nje. Sasa na wale Wamasai wenye mbuzi wameshaanza kuchinja moja moja, zinaenda kuisha. Hali inazidi kuendelea. Tufanyeje sasa? Baba na mama wanaanza kuongea ndani ya nyumba.
Inafika haya mambo utaona tena hawataongea kama ni kitu kibaya. Hawatakisema katika udhihirisho kwamba ni kitu kibaya. Maana hata kile kichipu chenyewe kinapoingizwa mwilini ni kitu kidogo sana ambacho huwezi kukijua kimeingizwaje. Kwa hiyo sasa ikifika hapo uanze kuingia kwenye kuiacha imani sasa. Mimi na hofu ya kwamba, sio hofu tu, lakini naamini. Amen. Tuko kwenye ile eneo tunakaribia la ukengeufu. Ukengeufu unasababishwa na maeneo magumu unatokea. Kwa mfano, nachukulia tu mfano wakati wa Yesu. Amen. Amen. Hebu tusome Marko. Nataka tuniangalie eneo, uone tu eneo fulani. Ni Marko sura ya 4 nafikiri. Haleluya. Natolea mfano. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura ya 4, nianze mstari wa 35. Biblia inasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Sasa eneo hilo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Hili ni eneo wako baharini, katikati ya bahari, alafu upepo ukatokea, mawimbi yakatokea, mtikisiko baharini. Biblia inasema hivi, naye mwenyewe alikuwa hapo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Yaani hili ni eneo linalopeleka hofu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Linalopeleka mtikisiko wa imani ndani ya mtu. Mahali ambapo imani inaondoka, mahali ambapo sasa uoga unatawala, mashaka yanaingia, itakuwaje? Uone kwamba tunaangamia. Sio maombi haya, hii ni hofu. Bwana Yesu asifiwe. Akamka, Biblia inasema akakemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Lakini akawaambia, mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Hili ni eneo gumu. Amen. Hili ni eneo gumu. Yeye mwenyewe Yesu akawatambua hawana imani. Ni eneo la kuanguka imani ndani ya mtu. Sasa hizi siku kama hazitafupishwa, Biblia inasema asingaliokoka mtu hata mmoja, lakini zinabidi zifupishwe kwa ajili ya wateule. Naeleweka eh? Kwa sababu ikiendelea kuwa katika ugumu huu tukipita nao sasa hivi, ukazidi kuchukua muda mrefu, inawezekana hata mteule mmoja asibaki, wote. Lakini maandiko yanasema basi hizo siku zitalazimu kufupizwa kwa ajili ya wateule. Yaani kuna magumu yatakapopita yatapelekea watu katika kutoka nje ya imani, na Mungu acha nifanye haraka. Ndio hii sasa anaamka anakemea upepo na bahari, kunakuwa shwari. Lakini sasa anasema Yesu, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Hili ndilo eneo sisi leo hapa nalioliona katika hizi siku. Yaani tuko hapa kwenye unabii kwamba watu wanaingia sio mbali sana, wanaenda kutoka kwenye eneo la kumuona Mungu. Sasa nitaokokea wapi? Nitaponea wapi? Maana ameomba, majibu hakuna. Amefunga, majibu hakuna. Amemwamini Mungu kwa kukiri, majibu hakuna.
Sasa chakula hakuna, sasa pesa hakuna, kutoka nje hauwezi, unapiga simu hata hela ya simu sasa hivi hauna. Sasa inaanza kufika mahali maumivu ya moyo yanakuwa mazito, uvumilivu unakosekana. Alafu huko nje kuna matangazo, ukitaka kufanya kazi, ofisi ya serikali ya kijiji itakufikia hapo ulipo kwa ajili ya chanjo. Mimi siwezi acha watoto wangu wakafa. Mimi siwezi kufa mwenyewe. Wacha tu nikubali, kwani chanjo ni kitu gani? Si maadamu namwamini Yesu, wao wananichanja tu, haina shida. Mtu tena wanakuambia tena kwa uzuri, wanaweza kukupitisha semina ya kuelewa, haina ubaya. Basi ile chanjo sasa unakuja kugundua kitu kama wakikuingizia ndani, wanaweza kukuingizia mawazo yao sasa, wanakuingizia matakwa yao. Wewe wanaweza wakakucontrol nafsi yako isimtake Mungu tena. Mbona nilimwomba wakati nikiwa na shida kunijibu, mpaka hao watu wamekuja kunifuata. Sasa sina haja hata kwenda kanisani. Hawa wachungaji ni feki, wanasema Mungu anaponya. Mbona kuponya corona? Sasa kuna sababu gani ya kwenda kanisani? Inaenda hivyo. Mwanamke anaweza kusema mimi hapana, mimi namwamini Yesu, sitaki chanjo. Mwanamume anamwambia usipokubali toka nje ya nyumba. Aende wapi? Ndio kule Yesu anasema kwenye Mathayo 20 na ngapi, 25, 20 na ngapi, anasema ndipo watu watakapotafuta hata milima iwaangukie. Watatafuta hata kifo. Sasa si heri nife basi, halafu nakuta kakifo nako wakati huo kanakuambia subiri subiri, bado, na maumivu yanapata magumu. Ndio nasema ninaona eneo lenye hatari tumeshalianza kulikaribia, eneo lenye kumpeleka mtu kidogo kidogo, anapoona kile alichokuwa nacho kinaisha, kile alichokitegemea benki kinaisha, hospitalini hakuna tumaini, sasa fedha haipo tena, chakula alichokuwa nacho kinaisha, ataenda kwenda kwa nani? Umpigie nani anisaidie? Anakuambia na mimi ndo nakufia hapa, sina mtu wa kunisaidia. Unatafuta pasta, nisaidie. Pasta anakuambia hata na mimi sina. Sasa unawaza uende wapi? Ndio hapa anapoanza kusema ndipo lazima uje ukengeufu kwanza, kabla hajafunuliwa yule mtu, kabla hajatokea sasa yule asi, yule ambaye atataka kujiinua nafsi yake kana kwamba yeye ndio mwenye jibu la dunia, ameiokoa dunia, kama sio mimi dunia mngebaki ndani. Watu watampenda, watu watamshangilia, watu watamsifu. Wewe ndio umetuletea maisha, yamerudi tena. Sasa hivi tunatembea kama zamani, tunafanya kazi kama zamani, tunatengeneza pesa kama zamani. Watamwabudu. Halo, Bwana asifiwe. Huku ndipo tuendapo, ndipo karibu karibu. Lakini tuendelee tena pale kwenye kitabu chetu cha Wathesalonike. Nilikuwa nakupa mfano Yesu alipoona kwamba wanafunzi wameona tu upepo na bahari, alafu mioyo ya imani kwamba tulikuwa na Bwana Yesu, ile imani kwamba tunavuka kwenda ng'ambo, ile imani ya kwamba tunashinda. Ghafla upepo umekuja, ghafla mawimbi, imani ikaondoka, wakasema tunaangamia. Yesu akawaambia, hamna imani bado? Mbona mmekuwa waoga? Je, tutaweza kumudu? Kama walikuwa na Yesu peke yao, lakini mashaka yakaingia. Sisi ambaye Yesu tunamuona kwenye neno, je, tutaizaje? Ipo njia, nitawapa njia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga kelele, sema ipo njia. Yaani ni ukweli, vitisho, mashaka, hofu ni kubwa, lakini bado kuna kitu cha kuweza kufanya. Tunacho, si nitasema leo, nitaisema Ijumaa kama Mungu akitusaidia. Mtu anasema mtu awaye yote, mstari ule wa 3, asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji hiyo siku ya mwisho usipokuja kwanza ule ukengeufu. Amen. Akafunuliwa ile mtu wa kuasi.
Mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Amesema tu ama kuabudiwa, atajiinua ama kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalo la Mungu. Mimi sioni hekalu la Mungu duniani. Sioni hekalu la Mungu zaidi ya wewe. Tunaelewana eh? Sioni, hakuna hekalu la Mungu duniani. Tuelewane hapa. Huyu atataka wewe umwamini. Hakuna njia nyingine. Atataka wewe. Akisema kule kama ni Ulaya mseme wote huko amen. Akisema muinuke asubuhi saa 11, mtainuka wote, mtamsifu wote. Akisema kabla ya kulala mtanyanyuka wote, kama wakati wa Nebukadneza akainua sanamu yake ya dhahabu, akatengeneza panda, tarumbeta, ngoma, mazeze na nini, akasema kila atakayesikia sauti hiyo atainama kuisujudia sanamu ya mfalme, sanamu ya dhahabu. Wakatokea watatu tu. Waisraeli waliokuwepo katika nchi ya Babeli walikuwa ni zaidi ya milioni 2, lakini hawakusimama. Walisimama watu watatu tu. Wote milioni 2 walikuwa na sujudu. Wana wa Mungu waliokuwepo Babeli walikuwa ni mamilioni, lakini waliposikia hizo panda zikipigwa na asiyeisujudia hiyo sanamu, yeye na nyumba yake watateketea, wataangamizwa. Hiyo hofu iliingia kanisa. Tunaelewana? Watu wakakengeuka. Waisraeli walikuwa wanajua tuna Mungu Jehova, hatuna Mungu mwingine. Hapa tumeletwa Babeli, ni jaribu la muda mfupi tu, nalo litapita, tutamaliza utumwa huu baada ya miaka 70. Lakini miaka 70 kabla haijaisha, ikanyanyuliwa sanamu. Lazima muisujudie sanamu ya mfalme Nebukadneza. Wote watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, watatu tu kwa mamilioni, watatu tu. Na ni watu ambao walikuwa wanaaminiwa ni watu wazuri, hata mfalme alikuwa anawafahamu, tena walikuwa ni washauri. Wakamwambia mfalme, Shadrach, Meshach na Abednego wanasimama, wengine wakinama. Hawa watu ni jeuri. Mfalme akasema, sio jeuri hivyo, ngoja niwaite. Shadrach, Meshach na Abednego, imekuwaje mimi hamtaki kuiabudu sanamu yangu niliyowaamuru watu wote waiabudu? Mbona nyie mnasimama? Sasa nawashauri mtengue imani yenu mlionayo, muirudi, na mtakaposikia ipanda tena mtainama. Wakamwambia mfalme, wala usihangaike, usihangaike mfalme, siko tayari hata kufa. Kama Mungu atatuokoa itakuwa ni baraka, kama akiacha kutuokoa bado hatuwezi kuisujudia sanamu yako. Sema, mnasema kwa jeuri namna hii, washeni moto, wekeni mara 7 kuliko kawaida, watumbukizeni hawa, na kama Mungu wao ni Mungu basi hawaokoe na huo moto. Wakawa tayari, wakachukuliwa askari, Biblia inasema walio na nguvu sana na walio hodari kuliko, wakawakamata wakawafunga na wakawatupa katika moto. Lakini kabla hawajaingia wao kwenye moto, wale askari wakaingia kwenye moto, wakateketea wao. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wakakutwa ndani ya moto wakiimba, na kuna mtu mwingine wanne. Mfalme akashtuka, sema tumewatupa watu watatu na huyu wanne ni nani? Asekana huyu ni mwana wa miungu. Ndipo alipoenda akasema, Shadrach, Meshach na Abednego. Na mimi nasemea hivi, je, tuko tayari kwenye wakati wa dhiki inapoanza? Wakati imani inaenda kujaribiwa? Ndugu zangu, tunaweza tukasema, oh, corona tutapona, corona tutapona. Bado kumbuka kwamba huu si ugonjwa, hiki ni kirusi ambacho kimeshaandaliwa zamani kwa ajili ya kuleta pandemic, hofu, panic Dunia ingie kwenye panic. Eh? Na hii panic iliyokuwepo ndugu zangu is too big. Inawapa watu kuchanganyikiwa. Wengine wanajirusha magorofani, hana tena tumaini la kuishi. Na mimi nasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sema amen, amen. Kama unaweza ukasema mimi liwalo na liwe nitadumu, kuna mambo lazima ujue. Wakati huo ukifika, huo umejiandaa ili uweze kukabili. Sasa hivi unayo afya kidogo, unayo nguvu kidogo ya kutoka, unaweza ukatafuta angalau kariziki ukarudi nyumbani. Bado unajua, nilisoma habari ya Yesu akisema siku ile itakuwa kama wakati ule mwanamke mjamzito anapoenda kuingia katika uchungu. Unajua hiyo lugha eh? Ndivyo itakavyopata ulimwengu, wala hakuna atakayeokoka. Iko hivi. Kwa nini achukulie picha ya mwanamke anaenda kuzaa? Maana yake hivi, amebeba mimba miezi 9. Lazima ufikirie kwa nini Yesu alete picha ya mjamzito aendaye kukaribia kuzaa, na anasema na angalieni, maana ndivyo itakavyowapata wote. Sasa inaonekana anaongelea 9 months za mwanamke, ile mimba amepata anaifurahia, lakini kuna siku inakuja. Wakati ule uchungu, nimeshawahi kuongea na watu ambao wanakaribia kujifungua, wanasema baba, nasikia uchungu lakini nashindwa, mpaka wanamwekea na sijui napiga sindano ya uchungu, sio wanampa dawa ya uchungu, lakini uchungu unazidi, hazai, uchungu unazidi, hazai. Nashukuru Mungu nimezaliwa mwanamume. Haleluya. Sijui anapitiaga nini. Natafakarigi hiyo. Kwani wanapataje uchungu? Sasa singine ka uchungu kanakuja na kanaondoka, kanakuja na kanaondoka, si ndivyo inavyokuwaga? Kanakuja alafu kanaondoka, kanakuacha unapumua kidogo, unakunywa chai ya rangi nyingine isiyokuwa na sukari, alafu kanakuja tena kanaotesa kaka uchungu. Sasa pata picha jinsi yule mwanamke wakati huo, hata ungemwambia kuna kitu kizuri hawezi kukuelewa. Amen. Kwa yale maumivu. Nimekuwa naongea hata jana juzi, napigiwa simu, baba tuombee, mtoto bado yuko hospitali anapata uchungu, hii ni wiki nzima ameshindwa kujifungua. Sasa unaona dalili za kujifungua zimeanza. Amen. Na hizo dalili zinaanza na kauchungu. Nikiangalia hiyo naanza kusema ile pandemic ni kauchungu kanaanza. Sasa bado maumivu yatakapofika paka mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Atakayevumilia ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa ni bidii yako na mimi. Najua sio rahisi, Jumapili tuna watu wengi, lakini kwenye vitu kama hivi sio rahisi tuwapate watu. Lakini nataka niwaambie hivi, kuna maeneo Yesu anaongeaga na makutano, lakini mambo muhimu anaenda kuongea na wanafunzi wake sirini. Anasema ninyi mmepewa kuzijua, lakini wale wengine hawakupewa. Kwa hiyo kuna watu wa Jumapili hapa ambao hawaruhusiwi kusikia haya. Sasa wewe unaipata bahati namna hii, anza kujiweka vizuri. Amen. Maana nitakapoanza kuzitoa hizi siri, kuna watu ambao wako na wewe hapa wanaweza wakainuka kinyume na imani ulionayo. Biblia inasema kisha atakapokuja yule asi, maana yake asi akishaingia anaingia ndani ya mtu. Uasi unaanza kabla ya yeye mwenyewe kutokea, uasi unaanza huku ndani, tutaanza kusalitiana.
Ndani ya familia tutaanza kusalitiana, ndani tutaanza kusalitiana wakati imani imeanza kuondoka kwa mwingine na uchungu unazidi kuongezeka. Kwa hiyo naomba hivi, Mungu atusaidie. Tuko kwenye hekaheka, tuko kwenye eneo la kumtaka kumwona Yesu akija, mtoto kuzaliwa. Amen. Amen. Mtoto azaliwi bila uchungu. Azaliwi. Nilikuwa namwangalia mke wangu akijifungua wakati anaenda kupata uchungu. Nakimbiaga hospitali. Mimi nakimbia, nataka nije nimuone tu mtoto. Maana nina huruma, sitamani kumsikia akilia. Na namshukuru Mungu, mimba zake saa nyingine zinatokea na kujifungua usiku. Na hapa ni usiku mwana wa Adamu anakuja. Sasa na usiku saa nyingine ni eneo lenye kila kitu kimenyamaza. Ndio maana ya nyingine, hakuna moving yoyote, hakuna kazi, hakuna biashara. Ndio maana ya usiku. Usiku sio lazima iwe giza. Kwa kuja kwake mwana wa Adamu. Na giza limeshaanza, ili ninaloliona ni saa 12 tayari. Hii pandemic inayotokea, naona giza linakuja duniani. There's no business. Hakuna kitu kinaendelea. Hakuna matumaini. Mungu atusaidie. Nchi kama Sweden tayari wameshakubali kufanyiwa majaribio ya zile chanjo. Na chanjo zenyewe ndio hizo tunazoziongea. Mtu mmoja atakaa kwenye ofisi yake anakutawala ukiwa nyumbani kwako. Tutaenda wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupo saa 12 kasoro dakika 10, 9. Muda umeenda. Lakini inasema hivi, think. Usichukulie kirahisi hivyo. Atakapokuja mwana wa Adamu, anakuja wakati wengine wanasema sasa ni amani na salama. Maana yake tumepata mtu wa kutusaidia. Kanisa ndio linaondoka. Simama hapo ulipo. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ishara na miujiza zitafuatana na sisi, na ishara hizi Mungu wa mbinguni umeziweka ndani yetu ni za kujua na majira tulionayo. Tunatamani majira haya ziwe ni majira za kila mmoja afunguke macho aone, atambue ishara hii, sio tu ishara zingine zitakazofanyika kwa maana ya uponyaji na miujiza, lakini na ishara hii itafuatana na hao waaminio. Ninaomba tujue ishara zilizopo duniani, utupe na hekima kuvuka katika jambo hili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nitalielezea Ijumaa dogo sana. Litaruhusiwa. Hilo Mungu ameongea na mimi, litaruhusiwa kuwepo kuwa na vifo kwa watu wa Mungu ambao Mungu amewakusudia wasikose uzima wa milele. Nitaliongelea na mistari yake kwamba utaruhusiwa kuingia kwenye kifo kama umekusudiwa kuingia kwenye uzima wa milele kabla ya kwenye eneo lenye uchungu, usije ukaiacha imani. Nimeeleweka eh? Nina maandiko yake. Sasa kama nimeandika kwenye Facebook, sio kama kuna watu wanafuatilia, nimeandika kwenye Facebook, patatokea vifo vya watu wengi wa Mungu, wengi kwenye kipindi hiki, ambao Mungu anajua hawa nikiwaruhusu wamalize tena wiki wataiacha imani. Kwa hiyo Mungu anaweza kaleta hali tu ya kifo kikapita hapo, akapumzishwa, asubiri ufufuo. Na hiyo nayo perfect. Tunaelewana watu wa Mungu? Wangapi wako tayari? Kuliko kukosa kunyakuliwa, ni heri uondoke usubiri ufufuo. Tuko wengi, hata mimi niko tayari. Sikubali kuacha imani. Amen. Lakini kama Mungu anajua hautaweza vumilia na utaiacha imani, hapa nikiwa kwenye nguvu ya imani nichukuliwe haraka.
Hata nisipozikwa na heshima, niwahi kukaa kwenye eneo la ufufuo, nimsubiri Bwana parapanda itakapolia. Nina maandiko ya hiyo. Haleluya. Mungu abariki. Tumemaliza. Kama utakuwa unakuja, muite na mwingine aje.